Kwa majina naitwa Sister Evelyn Katabazi, muuguzi mkunga wodi ya kina mama ambao wamejifungua na ambao hawajajifungua. Sasa leo tutatoa elimu kuhusu akina mama wajawazito. Mama, pale unapopata ujauzito ni muhimu sana kwenda kliniki ili uweze kupata maelekezo, uweze kupata chanjo, uweze kupata dawa, uweze kupata dawa za kuongeza damu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhudhuria kliniki. Kwa hiyo unatakiwa kwenda kliniki kila mwezi ili uweze kupewa maelekezo. Na hata zile dawa ambazo tunapewa tukiwa tunaenda kliniki tunatakiwa kuzitumia, kwa sababu akina mama tuna kasumba. Unaweza ukapewa dawa za kuongeza damu, mama unakuta anywi dawa za kuongeza damu na mwisho tunapata upungufu wa damu ambao ni hatari kwa mama mjamzito na mtoto wake. Kwa hiyo akina mama tuzingatie sana kwenda kliniki kwa ajili ya kupata chanjo na ushauri. Na akina mama baada ya kule tutakapokuwa tumepata ushauri, pia tutapata ushauri na maandalizi yale ambayo unatakiwa mama kujiandaa kwa ajili ya kujifungua. Mama unatakiwa uandae nguo za kutosha kwa ajili yako na pia kwa mtoto wako. Kwa hiyo mama uwe na maandalizi. Uandae hata hela kidogo za kukusaidia. Wengine wanasafiri kutoka mbali, wengine wanatoka karibu, lakini mama lazima uandae kidogo hela za kukusaidia utakapokuwa hospitali. Kwa hiyo mama pia, kuna wamama wengine ambao wanalazwa hospitali kabla mimba haijafikia umri wake. Sio kwamba wote wanaokuja hospitali wanakuwa mimba zimefikia umri wake. Kwa hiyo mama unapokuwa pia hospitali lazima pia uzingatie mambo yafuatayo. Lazima pia uzingatie usafi, lazima uzingatie chakula. Hivyo vyote ni vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia hasa ukiwa hospitali. Na hasa unapoenda kujifungua pia, kama nilivyokuambia, unatakiwa pia ufanyaje? Uyazingatie yale yote ambayo nimekuelekeza. Mama unapokuwa ameshika ujauzito anatakiwa pia apate muda wa kupumzika, azingatie usafi. Pia anatakiwa aangalie dalili za hatari ambazo zinaweza zikamtokea zikamsababisha aje hospitali. Kwa hiyo mama, utakapoona kwamba mtoto anapunguza kucheza, lazima ufanye nini? Uwahi hospitali. Pia ukiona kwamba damu zinatoka sehemu za siri, ujitahidi kufanya nini? Kuwahi hospitali. Ukiona mtoto achezi, njoo hospitali ili uweze kupata matibabu na uweze kuchunguzwa na uweze kuambiwa kitu cha kufanya. Kwa hiyo mama, unatakiwa uzingatie hayo yote ukiwa nyumbani. Zingatia mazoezi pia madogo madogo. Mama ufanye mazoezi, usilale tu. Kwa hiyo unatakiwa ufanye mazoezi, unatakiwa utumie dawa zile ambazo umeandikiwa kliniki, na yote hayo unatakiwa kuyazingatia ukiwa nyumbani. Andaa pia nguo zako, uhakikishe kwamba hela yako unayo kwa ajili ya kuja hospitali, kwa sababu kuna mahitaji madogo madogo yatahitajika, yatahitajika beseni, yatahitajika na mengine mambo mbalimbali. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae kwa ajili ya kwenda kujifungua. Na unapoenda kujifungua lazima uwe pia na msindikizaji. Usije peke yako, uje na mtu atakaye kusindikiza, atakusaidia mizigo, atakusaidia wakati mwingine kuna mambo ya kutafuta usafiri, wengine tunatokea mbali, atakutafutia usafiri na pia atakuleta mpaka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kujifungua. Mama uliyeshika ujauzito pia unatakiwa uepuke, usifanye kazi ngumu sana, fanya tu kazi zile za kawaida. Na pia epuka pombe, epuka sigara, hivyo ni vitu ambavyo unatakiwa pia kuviepuka. Halafu mama, tumia pia chandarua. Unaweza ukapata malaria wakati wa ujauzito. Kwa hiyo mama, jitahidi kutumia chandarua chenye dawa ili usiweze kupata malaria, kwa sababu malaria ni mojawapo ya dalili za hatari ambazo zinaweza kusababisha ujauzito ukatoka, zinaweza kusababisha ukapoteza maisha. Na pia kama tunavyosema, unavyokula vyakula vya kuongeza damu, ina maana mama pia una ujauzito, ina maana matumizi pia yanaongezeka. Kwa hiyo unatakiwa kula vyakula vya kuongeza damu ili usiweze kupata upungufu wa damu, pamoja na zile dawa ambazo tunazipata hospitali, lakini vile vile vyakula ni muhimu kuzingatia. Pia tule chakula bora kwa ajili ya afya yako na mtoto aliyeko tumboni. Kwa sababu mama mjamzito una mtoto ndani, sio kwamba uko mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa ule chakula cha kutosha, chakula ambacho kitakusaidia kumkuza mtoto katika afya njema. Pia na wewe utapata afya njema, utapata nguvu za kusukuma mtoto. Tunashauri kwamba wamama wazalie kwenye vituo vya afya.
Kwa sababu kwenye vituo vya afya kuna watu ambao wamesoma kabisa hayo mambo ya kuzalisha na mambo ya kuweza kuhudumia wakina mama wajawazito na waliojifungua. Kwa hiyo utakapojifungulia kwenye kituo cha afya utapata faida kubwa, na vile vile pia matatizo yanaweza yakajitokeza kama kutoa damu nyingi, lakini kama umejifungulia nyumbani, damu zikitoka nyingi, wale wakunga wa jadi hawana ujuzi wa kuweza kukusaidia, kwa hiyo unaweza kupoteza maisha. Lakini ukiwa hospitali uwezekano ni mkubwa wa kuweza kupata huduma kama hizo na ukaendelea vizuri na ukapona na ukarudi nyumbani na mtoto wako.